Baba, asante kwa ajili ya asubuhi hii.
Lord, we thank you for this morning.
Nawe umelileta neno lako katika majira.
You have brought your word in season.
Asante kwa kuwa unatujua,
Thank you because you know us.
tena unatuwazia yaliyo mema.
And you are thinking good things about us.
Uko tayari kuinua mioyo yetu.
You are ready to lift our hearts.
Uko tayari kutuingiza kwenye mafanikio.
And you are ready to take us into prosperity.
Uko tayari kutufanya kuwa watu wengine.
You are ready to make us new people.
Baba, asante kwa neno lako.
Lord, we thank you for your grace.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Tutasoma maandiko
We're going to read from scripture.
kwenye Luka 14.
Luke chapter 14.
Tutasoma kuanzia 28.
Luke 14 from verse 28.
Naomba tuwe hapo.
Let us all be there.
Ya kwenye screen ameshaweza kuweka.
It's already on the screen.
Tutasoma hapo.
And we shall read from there.
Moja, tusome
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia?
mstari wa 29,
Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki,
mstari wa 30,
wakisema, mtu huyu alianza kujenga, akawa hana nguvu za kumaliza.
31,
Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000?
32.
Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali.
In English.
Suppose one of you wants to build a tower. Won't you first sit down and estimate the cost to see if you have enough money to complete it? For if you lay the foundation and are not able to finish it, everyone who sees it will ridicule you, saying, this person began to build and was not able to finish. Or suppose a king is about to go to war against another king. Won't he first sit down and consider whether he is able with the 10,000 men to oppose the one coming against him with 20,000? If he is not able, he will send a delegation while the other is still a long way off and will ask for terms of peace. In the same way, those of you who do not give up everything. Sorry.
Amen. Sasa tathmini ni kitu ambacho wengi tunakisikia.
Evaluation is something that most of us have heard about.
Na ni ukweli hata wafanyabiashara wanafanya tathmini juu ya biashara zao.
It is true even business people do their evaluation on their businesses.
Wakulima wanafanya tathmini juu ya kilimo chao.
And farmers likewise do evaluation over their farming.
Serikali pia inafanya tathmini juu ya mifumo yake.
And the governments also do evaluation over their systems.
Lakini asili ya tathmini inatoka wapi?
But what is the source of evaluation?
Hatuwezi kujifunza kitu cha mapokeo
We cannot learn about something we've just received.
kwamba sisi watu wa rohoni tujifunze vitu ambavyo vinatokea kwenye nchi
That we spiritual people should learn something that the source of it is just the land or the normal life.
au vinatokana na wanadamu.
Or they come from human beings.
Asili ya tathmini ni Baba Mungu.
The source of evaluation is God the Father.
Yeye ndiye aliyefanya tathmini ya kwanza.
He is the first one to do evaluation.
Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo,
If you read from scriptures, from the book of Genesis,
tutaangalia hapo Mwanzo, tutaanza kusoma mstari wa 10.
we'll read from Genesis chapter 1 and verse 10.
Naomba tuwe hapo
Let us all be there so that we may be able to read.
tuweze kusoma. Tutasoma tena wa 12, wa 21 na mwisho wa 31.
And we'll read then 10, 21, and then 31.
Karibu tusome. Moja, twende.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mstari wa 12,
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake, kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
mstari wa 21
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
na mstari wa mwisho 31.
Na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Sasa hili neno unaliona kwenye sura moja
So you're seeing these words from just one chapter.
linajirudia mara 4.
It's repeating itself 4 times.
Alijirudia mara 4 kama vile walikuwa hawana neno lingine la kuendelea.
It's not that they repeated it for lack of words to continue,
Lakini hilo neno linawakilisha tathmini,
but that word represents evaluation.
kwamba Mungu alichokifanya
That what God did,
akakikagua,
He searched over it
akakichunguza,
and looked well into it
akakitafiti,
and researched over it,
akafika mahali
and then he came to a point
akaona hakina upungufu,
and he saw that it has got no shortcoming,
hakina madhara.
no negative effect.
Akaona kwamba hiki kitu ni kizuri.
And he saw that it was good
Kabla hajaendelea mbele.
before he continued creating something else.
Kwa tunaposoma haya maandiko
So when we read these scriptures,
tunaona katika utendaji wa uumbaji
we see in creation,
tathmini haikuendelea isipokuwa, uumbaji haukuendelea isipokuwa tathmini ilisema kwamba ni kizuri, ndipo uumbaji ukaendelea.
it was only after the evaluation said it was good, then creation could continue.
Kwa asili ya tathmini sio mababu zetu.
So the source of evaluation is not our ancestors.
Asili ya tathmini ni baba yetu.
The source of evaluation is our Father.
Sasa Biblia inatuambia
And the Bible tells us
alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani.
the way he is in heaven, that's how we are here on earth.
Na ukisoma maandiko yanasema kwamba sisi ni sura na mfano wake.
And if you read scriptures, it says, we are his image and his likeness.
Kwa maana ipi?
And what does it mean?
Kwamba tuko kama alivyo
That we are as he is,
na tunaishi kufanya kile anachokifanya.
and we live to do whatever he is doing.
Kwa hiyo maisha ya tathmini ikiwa ni ya baba yetu,
So the life of evaluation, because it comes from our Father,
basi na sisi tuliomjua na kuzaliwa na yeye ni watu wa tathmini.
so us also who are born of him and who know him should be people of evaluation.
Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa tathmini.
Tell your neighbor, I am a person of evaluation.
Mwambie tena kwa sauti, mimi ni kiumbe cha tathmini.
Tell your neighbor loudly, I am a person of evaluation.
Sasa tunaposema tathmini
So when we talk about evaluation,
tuna maana gani?
what do we mean?
Kitu cha kwanza, tathmini ni mahesabu ya maisha.
So the first thing, evaluation is the accounting of one's life.
Ni mahesabu ya maisha.
Is the accounting of one's life.
Kwamba katika tathmini tunaangalia kwenye maisha yangu
That in evaluation, I'm looking into my life.
kuna mambo ya kutoa,
Are there things to remove?
kuna mambo ya kuzidisha,
And things to multiply?
kuna mambo ya kugawanya
And things to divide?
na kuna mambo ya kujumlisha.
And things to add.
Tunapozungumzia tathmini, mtu uketi
So when we talk of evaluation, one must sit down
na kuanza kuangalia maisha yake binafsi,
and begin to look into his or her personal life.
kwa sababu hapa nilipo sio mwisho.
Because where I am is not the end.
Kwa kuwa kuna mahali nilitoka,
There's a place where I'm coming from,
kuna mahali nipo, basi kuna uhakika kuna mahali naenda.
and there's a place I am. Then surely there's a place I'm going.
Lakini kitakachonitoa hapa
But what will move me from here
kunifanya kuwa mtu mwingine
to make me a different person,
pia hutegemea uwezo wangu wa kutathmini.
it will depend on my ability to evaluate myself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tathmini namba 2.
And the second thing, evaluation
Tathmini ni uwezo wa kuyakagua na kuyachunguza maisha yangu.
is the ability to search into my own life.
Kuyakagua na kuyachunguza maisha yangu.
To audit and search into my own life.
Je, kwa nini hiki kiko hapa?
Why am I here?
Hiki kimetoka wapi?
Where does this come from?
Kwa nini huyu yuko hapa?
Why is this one here?
Kwa nini hasara hii?
Why this loss?
Kwa nini nasema hivi?
Why do I speak this way?
Kwa nini niko mahali pamoja kwa muda mrefu?
Why am I stuck in one place for a long time?
Kwa naanza kukagua na kuchunguza kwa undani, kwa sababu haya ni maisha yangu.
Then I will start searching and investigating deeply because this is my life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza. Tumesoma maandiko
We have read the scripture
kwenye kitabu cha Luka.
in the book of Luke.
Hiki kitabu cha Luka
This book of Luke
kinaongelea maisha yetu.
is talking about our lives.
Anasema, maana ni nani katika ninyi mkitaka kujenga mnara usikae kwanza chini na kuangalia hesabu gharama,
Which one of you wants to build a tower? Won't you first sit down and estimate the cost?
kwamba je, nina uwezo au sina uwezo,
To see, am I able to do it or am I not able?
nifanye au nisifanye?
Should I do it or not do it?
Kabla hujaanza chochote
So before you begin doing anything,
unahitaji kukaa chini.
you must sit down.
Kabla mwaka haujaanza
Before another year begins,
unahitaji kukaa chini.
you are supposed to sit down.
Kwa sababu ilikuwa mwaka 2025.
Because it was year 2025.
Sasa inageuka inakuwa mwaka 2026.
Now it's turning into year 2026.
Sasa hapa ninapofanya tathmini
So when I'm doing my evaluation,
natafuta mgeuko.
I'm looking at for a turning point.
Kama mwaka umegeuka,
If the year has turned,
mimi sipaswi kuwa kama nilivyokuwa.
I'm not supposed to be the way I was.
Lazima kitu kifanyike ili mgeuko uwepo kwenye maisha.
Something must happen. So that a turning must happen in life.
Mwambie jirani yako, hutaniona hivi.
Tell your neighbor, you will not see me the way you see me now.
Mwambie tena kwa sauti, hutaniona hivi.
Tell your neighbor louder, you will not see me in the same way.
Sikiliza.
Listen.
Tathmini ni hekima na akili ya Mungu.
Evaluation is the mind and wisdom of God.
Mtu yeyote mjinga
Any foolish person
atadharau tathmini.
will ignore evaluation.
Lakini unapoona umetoa kipaumbele kwa tathmini,
But if you see you've given priority to evaluation,
ina maana tayari wewe unatembea katika akili na hekima ya Mungu.
it means you're already walking in the mind and the wisdom of God.
Wewe na mimi, sisi sio wanyama.
You and I are not animals.
Sisi tuna pumzi ya Mungu.
We have God's breath.
Ndio maana uumbaji wetu ni tofauti na viumbe vingine vyote.
That's why our creation was different from other creatures.
Hakuna kiumbe Mungu anasema alikiumba kwa sura na mfano wake.
There's no creature that God says was created in his own image and likeness.
Lakini mimi na wewe ndio pekee tuna ushuhuda kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
But you and I are the only witnesses that we are created in his image and his likeness.
Na Biblia inasema tumewekwa ili tukatawale,
And the Bible says we are placed to have dominion
tukamiliki na kutiisha
and to possess and to subdue
viumbe vyote vilivyo juu ya nchi.
all other creatures on the face of the earth.
Kwa ili nione madhihirisho,
So for me to see the manifestation,
tathmini ni kitu cha lazima.
evaluation is very important.
Mwambie jirani yako, tathmini ni kitu cha lazima.
Tell your neighbor, evaluation is a must.
Hajasikia, mwambie tathmini ni kitu cha lazima.
Has not heard it? Evaluation is a must.
Tunapookoka
When we are born again,
huwa ni kazi ya Roho Mtakatifu peke yake.
it's only the work of the Holy Spirit.
Ukisoma maandiko kwenye Efeso 2:8
If you read from Ephesians 2:8,
anatupa ushuhuda.
he's giving us a testimony that we are saved by faith, by grace, not by our own ability.
Tumeokolewa kwa neema, sio kwa uwezo wetu. Ni karama, ni karama, ni zawadi ya Mungu.
It's a gift. It's a gift of God.
Kwa hiyo tunapookoka,
So when we are born again,
ukweli kabisa kila kitu anakuwa amefanya yeye.
in reality, everything is done by him.
Lakini baada ya kuokoka,
But after being born again,
mimi nimeitwa kwenye kazi.
I am called to work.
Haya maisha ya wokovu niliyopokea
The life of salvation that I have received,
natakiwa niyafanyie kazi.
I must work it out.
My God. Nikitaka matokeo ya maisha natakiwa nifanyie kazi.
If I want results in my life, I have to work.
Nikitaka madhihirisho ya mbingu natakiwa nifanyie kazi.
If I want divine revelation or divine,
Tutasoma kidogo.
I have to work.
Fungua pamoja nami Wafilipi 2:13 na 14.
And we'll read together Philippians
Wafilipi 2:13 na 14.
chapter 2, verse 13 and 14.
Naomba tuwe hapo ili tuweze kusoma wote.
Let us all be there.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kwa hiyo kuna kitu anaanza kukielezea kwamba
So there's something that is explaining.
utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka, kwa kuwa yuko Mungu ndani yenu anayetenda kazi kwa kutimiza lile kusudi lililo jema.
So work out your salvation with fear and trembling, because there is God in you who works in order to fulfill his good purpose.
Kwa hiyo kuna kufanyia kazi wokovu.
So there is working out of our salvation.
Na mahali popote unapoona kuna kufanya kazi,
And wherever you see there is working,
unaona tathmini ni ya lazima.
you see that it's important to have evaluation.
Hamna mtu anayefanya kazi
There's no one who works
alafu afanye tathmini akaona matokeo.
and then without evaluation, and that person would see results.
Sikiliza, tunapofanya tathmini
When we do evaluation,
tunakuwa na kikao.
it's like we're having a meeting.
Tunakuwa na kikao baina ya mimi na mimi.
We are having a meeting between me and myself.
Kikao baina ya mimi na mimi.
A meeting between me and myself.
Lakini pili, ninapokuwa kwenye tathmini nakuwa na kikao kati ya mimi na Roho Mtakatifu.
But secondly, when I'm doing evaluation, it's a meeting between myself and the Holy Spirit.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu yeye ananijua,
Because the Holy Spirit knows me.
anajua ninakoenda, anajua kusudi nililopewa, anajua nini kilichomo ndani ya moyo wa Mungu kwa ajili yangu.
He knows where I'm going. He knows the purpose that I'm given. He knows what is in the heart of God for me.
Kwa yeye yuko pale kunirudisha kwenye mstari,
So he is there to take me back on track.
kwamba kwa majira haya umepewa kufanya hiki.
That in this season you are given to do this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So tunapofanya tathmini kuna mambo ya kuyaangalia.
So when you're doing evaluation, there are things to be careful about.
Kuna mambo ya kuyaangalia.
There are things to look at.
Mambo ya awali ni ya kiroho.
The first things are spiritual.
Mambo yanayofuata ni ya kimwili.
But what follows is a normal thing.
Sasa kwenye mambo ya kiroho
In the spiritual things,
ninaanza kufuatilia
you start to follow
mwenendo wangu juu ya neno la Mungu.
how I walk as far as the Word of God is concerned.
Mwenendo wangu juu ya neno la Mungu.
How I deal with the Word of God.
Kitu cha pili, naangalia maisha yangu ya maombi.
And the second thing, what I'm looking, my life of prayer.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanafikiri kwamba maisha ya kusoma neno hayafanyiwi tathmini.
People think that the life of reading scriptures does not need evaluation.
Kuna wakati hautatoka hapo mpaka uone kiwango changu cha kusoma neno ni cha chini mno.
There's a time you will not move from where you are till when you realize that your level of studying scripture is very low.
Unaweza ukabaki unawalaumu watu tu kwamba hajanisaidia,
You may remain blaming people that have not helped you.
Kwamba alisema vibaya,
Or they said wrong things about me.
kwamba alininyima sijui kitu gani,
Or they didn't give me something.
kwamba hakuniombea.
Or they didn't pray for me.
Lakini nataka nikwambie kuna viwango vya neno.
But I want to tell you, there are levels in the Word.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kiwango chako cha neno ndio maisha yako.
Your level in the Word, that is your life.
Kwa wewe unapoingia kwenye tathmini utaona kiwango chako cha neno kiko wapi.
So when you go into evaluation, you'll see, where is my level in the Word?
Na ndipo utakapoona ndio maana ya shida zote hizi.
And then you will discover that is the reason for all the troubles that you're going through.
Ndio maana uhuru haupo.
That's why there is no liberty.
Ndio maana magonjwa yananizonga.
That's why I'm sick all the time.
Ndio maana moyo wangu unaugua.
That's why my heart is sick.
Ndio maana ninakosa kibali.
That's why I don't have favor.
Ndio maana sina matokeo.
That's why I don't have results.
Kiwango cha neno.
Your level in the Word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kila mmoja anahitaji kukaa na kufanya tathmini binafsi.
That's why each one of us must sit down and evaluate himself or herself.
Mimi nakwambia kwenye tathmini binafsi unahitaji kuwa mkweli juu yako wewe mwenyewe.
I want to tell you, in your own evaluation, you have to be true to yourself.
Moja ya kitu ninakielewa, huwezi kujidanganya.
One thing I know is that you cannot lie to yourself.
Utaanza kujiona unavyo struggle.
You start seeing how much you struggle.
Utaanza kujiona vile ambavyo moyo wako uko mbali na neno.
You start discovering how far your heart is from the Word.
Utaanza kuona kuna vitu vina nguvu ndani yako unavipenda kuliko neno.
You start discovering the things that you love more than the Word.
Lakini bila tathmini unaweza ukawa unaenda mbele kwa mbele.
But without evaluation, you keep going forward.
Na waona wana wa tathmini katika jina la Yesu.
I see people who do evaluation in the name of Jesus.
Kwa nini tathmini yetu kwanza tunaianza kwa mambo ya rohoni?
Why do we begin our evaluation with the things of the Spirit?
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio unaotafsiri ulimwengu wa kimwili.
Because it is the spiritual world that interprets the physical world.
Ukifanikiwa Kufanya tathmini sahihi kwa habari ya maisha yako ya kiroho,
If you succeed to do proper evaluation in your spiritual life,
maisha yako ya mwili lazima yainuke.
then your physical life will just rise up.
Kwa sababu haijawahi kutangulia ya mwili kabla haijaanza ya kiroho.
Because the physical has never gone ahead of the spiritual.
Na cha kiroho ndicho kinachofunua cha kimwili.
And that which is spiritual is the one that reveals the physical.
Nataka nikwambie, maisha yako ya neno yanakwenda kupaa katika jina la Yesu.
And I want to tell you, your life in the Word is going to soar high in the name of Jesus.
Utawaona maadui wote wanaokuzonga, usiingie kwenye neno.
You'll see all the enemies that are coming against you, that you should not be a person of the Word.
Utawaona kwa macho.
You will see them with your own eyes.
Na unapowaona sio kwamba utawaangalia, utawashughulikia na utaanza kuona uhuru wako katika neema ya neno.
And once you see them, you not just look at them. You will start dealing with them. And you start experiencing your liberty in the grace of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, na kuona unaishi tathmini.
Tell your neighbor, I can see you living according to your evaluation.
Tumeangalia tathmini yetu ya pili ni maisha ya maombi.
And our second evaluation is our life of prayer.
Sasa unapoingia kwenye tathmini ya maombi,
When you start evaluating your prayer life, it's very real.
ni halisi. Ni halisi.
It's very real.
Unajua huwezi kujidanganya mwenyewe.
You can't lie to yourself.
Unaweza ukaambia naomba, mimi naomba, mimi naomba.
You can tell others that I'm really prayerful, I'm praying.
Lakini ukweli unaujua wewe.
But you know the truth about yourself.
Sasa unapojijazia dodoso
So when you are filling your questionnaire,
kwamba maisha yangu ya maombi yakoje,
that how is my spirit, my prayer life?
kama kuna percentage najipa ngapi?
If there's percentage, how much can I give myself?
Je, maisha yangu ya maombi yana asilimia ngapi?
How much percent do I get in my prayer life?
Maisha yangu ya maombi, je, ni ushuhuda?
Is my prayer life worth a testimony?
So unapojiangalia utaanza kuona uko wapi kimaombi.
Then as you go through that, you'll start seeing yourself where you are in prayer life.
Na utakuja kugundua labda roho ya maombi ilishapotea,
And you'll discover maybe the spirit of prayer disappeared.
ilishaibiwa, ulishanyang'anywa, hauko tena muunganiko.
It was stolen. It was taken from you. You have no connection anymore.
Hata ukija kuomba na watu wengine,
Even when you come to pray with others,
moyo wako hausikii kama kuna kuomba, usikii.
your heart does not feel if you're praying.
Ujue hii tathmini haikuja kuyahukumu maisha yako, imekuja kuyajenga maisha yako.
And you should know, the evaluation does not come to judge you, but to build you up.
Kwa utaanza kufanya tofauti baada ya tathmini.
So after evaluation, you start working differently.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Utaanza kuangalia kwenye maisha yako ya kiroho. Kitu kingine utakiangalia, ushirika wangu na wengine.
In your spiritual life, your fellowship with others.
Ushirika wangu na wengine.
Your fellowship with others is your third part to evaluate.
Utaanza kujiuliza, huyu yuko wapi?
You start asking yourself, where is this one?
Huyu yuko wapi?
Where is this one?
Huyu yuko wapi?
Where is this one?
Huyu mbona siongei naye?
Why am I not talking to this one?
Huyu mbona simpendi?
Why don't I love this one?
Huyu mbona simtaki?
Why don't I want this one?
Kwa nini nimebakia peke yangu?
Why am I left alone?
Kwa nini kila mwezi napoteza mtu naingiza mtu mpya?
Why am I losing people and bringing in another one every month?
Kanuni ya mahusiano inanitakaje?
What does the principle of relationship want me to do?
Niwe naingiza na kupoteza au nidumu?
Should I be adding and losing or to dwell?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa ajabu.
So the Spirit of God is amazing in this evaluation.
Katika hii tathmini atakujengea uwezo mpya
He'll give you another ability
wa kuwaleta watu ambao Mungu aliwakusudia wawepo kwenye maisha yako.
to bring back people that God intended them to be in your life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, niko kuishi tathmini.
Tell your neighbor, I'm here to live according to my evaluation.
Mwambie tena, niko kuishi tathmini.
I'm here to live my evaluation.
Kitu kingine unakiangalia ni maisha yangu ya utoaji.
And another thing, my giving life.
Maisha yangu ya utoaji.
My giving life.
Ninavyotoa fungu la 10, Navyotoa malimbuko, navyotoa sadaka, navyotoa shukurani, lakini pia ninavyotoa nadhiri zangu,
How I give tithe, How I give first fruit, how I give normal offerings, how I give thanksgiving offering, but also how I give my vows.
kwamba nina deni, kuna kitu Mungu ananidai.
Do I have any debt? Does God owe me something?
Nadaiwa nini na Mungu?
What does God owe me?
Sasa Roho Mtakatifu yupo kazini,
Because the Holy Spirit is working.
ataanza kukumbusha, wakati tunaweka sakafu uliahidi,
Start reminding you, when we were putting floor down, you pledged.
wakati tunaweka taa uliahidi,
And when we were doing the lights, you pledged.
wakati wa kununua skrini uliahidi,
And when we were buying the screens, you pledged.
wakati wa kuweka nguzo uliahidi.
And when we were doing pillars, you pledged.
Ukweli ofisi ya utawala wa Living Water
And the Living Water Church Administration Office does not follow you up.
haikufuatilii, lakini maadamu ulimwahidi Mungu,
But as long as you pledged before God,
mbingu bado inataka kuona hiyo hela umeileta.
the heavens is still waiting for you to bring that money.
Kwenye tathmini unaanza kuona vitu ambavyo unasema hivi ndivyo vitu ambavyo vinanifelisha.
So in your evaluation, you'll see the things that are making you fail.
Kwa Mungu hakuna kwenda mbele kwa mbele.
When you're going before God, you cannot just keep going without going back to evaluate.
Kuna mambo lazima tuyafanyie kazi.
There are things we must work on.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Taanza kuangalia tabia.
You start looking at your character.
Tabia.
Your character.
Tabia yangu
My character.
hivi, na tabia ya kiungu mimi?
Do I have divine character?
Ninayo tabia ya kiungu?
Do I have divine character?
Tabia gani ya kiungu ninayo?
What divine character do I have?
Mimi ni mpole.
Am I meek?
Mimi ni mwaminifu.
Am I faithful?
Mimi ninapenda.
Am I loving?
Nina amani.
Do I have peace?
Nina furaha.
Am I joyful?
Ni mvumilivu.
Am I patient?
Nina kiasi.
Am I self-controlled?
Nina tabia ya kiungu.
Do I have divine character?
Kama ninaanza kujiangalia tabia zangu,
If I start looking at my characters
naanza kuona bado ni mgomvi,
and I start seeing that I'm still quarrelsome, I'm not faithful,
sio mwaminifu, mimi ni mchonganishi,
I'm a backbiter,
lakini tena mimi nazalisha maneno ya kuwasema wengine,
but I produce the words that I speak against others, I'm still a liar.
bado ni muongo. Nataka nikwambie, ndani ya tathmini
I want to tell you, when you're doing evaluation, you start seeing,
utaanza kuona ukiyashughulikia maisha yako kwa viwango vya kutisha.
dealing with your life in a great level.
Lengo la tathmini, usiwe tena vile ulivyo, lazima uwe kitu kingine.
The purpose of evaluation is for you to change from who you are to another person.
Hakuna mtu wa kushughulikia tabia yako, hayupo.
There's no one to deal with your own character.
Mtu mwingine akikushindwa inabidi akuache,
People who cannot deal with you, they just leave you as you are.
lakini mimi mwenyewe lazima tabia zangu ziniume,
But my own characters must be a problem. I must feel that they are bad myself.
kwa kuwa tabia zangu zaweza kunifanya nisiende.
Because it's my characters that can make me stuck and not move.
Tabia zangu zaweza kukaribisha mapepo.
My characters can open doors for demons.
Tabia zangu zaweza kuleta magonjwa.
My character can bring sicknesses and diseases in my life.
Tabia zangu zaweza kusababisha maombi yangu yasijibiwe.
My characters can block my prayers from being answered.
Tabia zangu zaweza kuniingiza hata utoaji wangu usipate kibali.
My character can even taint my giving, that it should not be favorable before God.
Tabia yangu ni ipi?
So what is my character?
Mimi ni mtu wa tabia gani?
I'm a person of what kind of character?
Huwezi kujidanganya mwenyewe.
You cannot lie to yourself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nakumbuka ulikuwa mwaka fulani
I remember a certain year,
nilikuwa na uchungu.
I was bitter.
Nilikuwa na uchungu.
I was bitter.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu nilikuwa nimemshikilia mtu.
Because I was holding someone in my heart.
Nimemshikilia.
I was holding that person in my heart.
Moyo wangu unalia kwa ajili yake.
My heart was crying because of that person.
Sitaki kumuona.
I didn't want to see that person.
Mwaka ndo ulikuwa ule pale unakuja.
And another year was coming ahead of me.
Roho wa Mungu akaanza kuniambia, Lili, Unaingia mwaka huo na hali hiyo?
And the Spirit of God started speaking to my heart, are you entering a new year in that state?
Kwa nini usiamue kuwa mwingine?
Why don't you decide to be a different person?
Akarudia akaniambia, Lili, unaingia huo mwaka na huo mzigo.
And repeated tena, Lily, do you enter the new year with that burden?
Ni kweli nikaona kuna mtu nimembeba
And then I discovered truly I'm carrying someone in my heart.
na huyo mtu akanikosesha raha,
And that person makes me unhappy.
nikawa sina amani, moyo wangu na makasiriko.
I had no peace. My heart was angry.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, nafanyaje?
And I asked the Holy Spirit, what should I do to remove this person from my heart?
Nafanyaje kumtoa huyu mtu? Roho Mungu ananiambia msamee.
And the Spirit told me, forgive that person.
Nikamwambia nitamsameheje? Kaniumiza hivi.
I said, how can I forgive a person who's hurt me so much?
Akaniambia, Lili, unauona ule mwaka?
I said, you see that new year?
Ule mwaka mnasema ni mwaka mpya.
You call it a new year.
Unataka kuingia ukiwa wa zamani?
Do you want to enter there as an old person?
Lakini the way Mungu Roho Mtakatifu alivyokuwa ananiambia
But the way the Spirit of God was talking to me,
yalikuwa ni mafunuo makubwa.
it was great revelation.
Mafunuo makubwa yakaniingiza kwenye kilio,
Great revelation. It took me into a cry, into prayer.
yakaniingiza kwenye maombi. Nikaanza kushughulika na ule mzigo nilioubeba.
I started dealing with the burden I was carrying.
Nataka nikwambie Roho wa Mungu ni wa ajabu kwenye tathmini.
I want to tell you the Spirit of God is amazing.
Ule mzigo wa huyo mtu nikaona umeyayuka moyoni mwangu,
The burden of that person, I started seeing melting from my heart.
ukatoka moyoni mwangu.
And it got out of my heart.
Nikaanza kumfikiria yule mtu, nikasikia kumpenda, nikasikia nataka kuongea naye, nikasikia nataka kumpa zawadi.
I started thinking of that person. And I felt like loving that person. I wanted to talk to that person. I wanted to bless that person with a gift.
Nikachukua hatua, nikaenda nikamuona, nikamwambia
I took a step. I want to see that person. And I told that person,
jambo limenitesa kwa muda mrefu, leo hii nimekubali Roho Mtakatifu amehusika na mimi.
I have suffered with this matter for a long time. But today, I have agreed. The Spirit of God has worked with me.
Kwa mimi leo nimekusamehe, nimekusamehe kabisa.
And today I have forgiven you. I have forgiven you completely.
Nikakunjua zawadi yangu nikampa.
And I opened my gift. And I blessed with the gift.
Nataka nikwambie machozi hayakuwa ya kawaida.
And I want to tell you, the tears was not ordinary.
Mimi nikapona na yule mtu akapona.
I was healed and that person was healed.
Nikaingia mwaka mpya bila mzigo.
And I entered the new year with no burden.
Kwa sababu katika tathmini unajiona, unajiona kila tabia ovu unaziona, kila mzigo mbaya unauona.
Because in evaluation you can see yourself. You see yourself. Every evil character you see. Every bad burden you see it.
Mwambie jirani yako, baada ya tathmini utakuwa unashughulika na mtu mwingine, sio huyu tena.
Tell your neighbor, after evaluation, you'll be dealing with another person. Not this one anymore.
Oh God, mchapie Yesu makofi.
And clap your hands to the Holy Spirit.
Mchapie Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Tathmini haiwezi kukuacha uwe yule yule.
Evaluation cannot leave you to be the same person.
Lazima uwe mtu mwingine.
You must be a different person.
Jambo lingine la kiroho uliangalia ni afya yangu.
Another thing that is spiritual is your health.
Afya yangu.
Your health.
Afya pia inafanywa tathmini.
You can also evaluate your health.
Kwa sababu Yesu alipoenda msalabani hakushughulika tu na dhambi zangu,
When Jesus went to the cross, he didn't only deal with my sins,
alishughulika pia na magonjwa yangu.
he also dealt with my sicknesses.
Na ananiambia kwa kupigwa kwangu umepona.
And he's telling me, by my stripes you are healed.
Anasema Lili, niliyachukua magonjwa yako, nikauchukua udhaifu wako, na kwa kupigwa kwangu Lili wewe umepona.
He said, Lily, I took your sicknesses and I took your weakness. And by my stripes, Lily, you are healed.
Kwa nini magonjwa?
So why sickness?
Ugonjwa unatoka wapi?
Where does sickness come from?
Wewe ugonjwa, wewe ni nani?
Who are you, sickness?
Nani kakutuma?
Who sent you?
Kwa nini umening'ang'ania?
Why do you stick with me?
Wewe ugonjwa kwa jina lako, mimi sina maagano na wewe.
Your sickness with your name. I have no covenant with you.
Kwa katika tathmini unaanza kubomoa misingi ya magonjwa yanayokaa kwenye maisha yako.
So in evaluation, you start breaking the foundations of sicknesses that have dwelt in your life.
Kwa nini? Ili atokee mtu ambaye Mbingu ilimwamini kwamba ataishi bila magonjwa.
Why? So that A person who was supposed to have no sickness will emerge.
Naomba unielewe, magonjwa hayazoeleki.
I want to understand that you cannot get used to sicknesses.
Usiape magonjwa majina mazuri.
Don't give the sicknesses good names.
Usiape magonjwa hali nzuri ya kukaa na wewe.
Don't give them conducive environment to stay with you.
Usije ukakubali huu ni ugonjwa wangu.
Don't agree that this is my sickness.
Mimi nachojua una Yesu wako, hauna ugonjwa wako.
What I know is that you have your Jesus and not your sickness.
Kwa acha magonjwa yaende, wewe ubaki.
So let the sickness go and you remain.
So katika kujivumbua, kujichunguza, kujitafiti, utaona kuna magonjwa ya kurithi yako hapa.
So in searching and researching yourself, you find there are hereditary diseases that you have.
Kule kwetu nakotoka baba yangu
Where I come from on my father's side,
walikuwa na ugonjwa wao,
they used to have their sickness,
ugonjwa wa moyo.
heart disease.
Na ule ugonjwa kila mwaka lazima mtu afe.
And that disease, every year, one person must die.
Kila mwaka lazima mtu afe.
Every year, one person must die.
Na jinsi wanavyokufa ni ajabu.
And the way they die is not normal. It's not ordinary.
Kwa sababu mtu anakufa, yani uliongea naye jana,
It's a person you speak to today, and the next day is gone.
na ulipoongea naye alikuwa tu vizuri, na hajakwambia kwamba alikuwa anaumwa.
And that person was just okay. And they didn't say that they were sick.
Lakini ukiamka asubuhi unaanza kusikia fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa.
But when you wake up in the morning, yes, somebody's died.
Uamini nini kimetokea?
Somebody's died. And you can't believe what has happened.
Sasa mme wake au mke wake anaanza kusema alikuwaga na moyo, moyo umetanuka.
So the husband or wife will say they had expanded heart.
Sikia, siku moja tulikuwa kwenye maombi kule Kimara kwa Mama Sanja.
So one day we were doing prayers in Kimara at Mama Sanja's place.
Miaka imeenda.
Many years back.
So mimi nikaanza kusikia kwamba moyo wangu ni mpana,
I started feeling that my heart is expanded.
moyo wangu kama vile haupeleki damu vizuri.
Or it's not pushing blood well.
Kuna kitu nakisikia kwenye moyo sio cha kawaida.
I was feeling something in my heart that was not ordinary.
Nahisi moyo unauma.
And I had pain in my heart.
Nahisi moyo kama hauleti pumzi.
I felt like I could not breathe well.
Kuna kitu kanaambia, huu ndio ugonjwa ule.
And something told me, this is that disease.
Tulienda kule Kimara kwa ajili ya tathmini.
We went there for evaluation.
Nikasema, wewe ugonjwa, wewe jina lako nani?
And they said, disease, what is your name?
Mimi sio yule.
I'm not that one.
Mimi sio wa utambulisho huo.
I'm not of that identity.
My God, nataka nikwambie
I want to tell you,
ule ugonjwa sijawahi kuusikia tena.
I never felt that sickness again.
Kwa sababu wewe uliyekaa hapo unaweza ukaimagine nilivyokasirika.
Because you who seated there, you can imagine how angry I was against it.
Unaweza ukaimagine ni kitu nilichokifanya.
You can imagine what I did.
Niliamua kwamba leo liwalo na liwe, lakini lazima nibakie mimi na Roho Mtakatifu, na ugonjwa hauna mahali pake.
I decided whatever happens, happens. Today is me and the Holy Spirit will remain.
Ugonjwa hauchekewi, kwa sababu ugonjwa huwa uko hai.
You cannot laugh because the sickness is something that is living.
Ndio maana unapoanza unakuwa namna yake,
That's why when it begins, it has a certain kind.
unapoendelea unajionyesha nimekuwa.
As it continues, it shows that I have grown.
Ukiuacha tena ukaendelea, unaanza kuwa mawazo yako, maneno yako, chakula chako.
If you leave it to continue, it becomes your thoughts, your words, your food.
Na ukiamka asubuhi utakuwa unaenda hospitali na uendi kwenye kazi.
And when you wake up in the morning, you'll be going to the hospital instead of going to work.
Lakini haikuanza hivyo.
But it didn't begin as that.
Kwa ugonjwa hautakiwi kuachwa kwenye tathmini.
So you should not leave sickness in your evaluation.
Lazima ukiingia kwenye tathmini ubaki na afya njema,
When you enter into evaluation, you must have good health.
kwa kuwa silaha zote za kuondoa magonjwa ziko ndani yako.
Because all the weapons to remove sickness, you have them within you.
Na lile neno linalosema ameyachukua magonjwa yako
And the words that say he has taken our diseases,
linasimama mbinguni duniani kwa ajili yako hata leo.
it's sent in heaven and on earth for you till today.
Wewe sio kiumbe Cha magonjwa.
You're not a creature for sicknesses.
Lazima uishi afya njema kwa kuwa wewe ni chombo cha Bwana.
You must live good health because you are a vessel of God.
Ampigie Bwana makofi masi.
Clap your hands for the Lord.
Nawaona wana wa tathmini katika jina la Yesu.
I see the children of evaluation in the name of Jesus.
Nasema nawaona wana wa tathmini katika jina la Yesu.
I see the children of evaluation in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tathmini, unafanyia kazi maneno yako.
In evaluation, you're working on your own words.
Ogopa kitu kinaitwa maneno.
You have to fear something called words.
Watu wa Mungu hatuongei tu.
We don't just talk.
Kuongea ni kuumba.
When you speak, you create.
Kila unachokiongea hakirudi bure.
Whatever you speak does not come back in void.
Kwa hiyo sio kila kitu naongea.
So you cannot speak everything or anything.
Huwezi kuwa unajihukumu kila siku unasema siwezi, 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 au sijui, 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 mimi ni mdogo, sistahili, mimi ni dhaifu.
You can't be judging yourself every day that I can't. I can't. Oh, I don't know. I don't know. I don't know. I'm just small. I don't deserve. I'm weak.
Hayo sio maneno yako katika jina la Yesu.
Those are not your words in the name of Jesus.
Kwa unapokwenda kwenye tathmini, utaanza kuona unaongeaga nini,
So when you start evaluation, you start seeing what you normally speak.
unaongeaga nini.
What you normally speak.
Mwingine anasema mimi kuolewa tena hapa? Hamna.
For me, I'm past getting married.
Hakuna umri wa kuolewa. Roho wa Mungu anaweza akaja muda wowote, hata ukiwa na miaka 50 anaweza.
There's no age for marriage. The Spirit of God can come at any point, even when you're 50.
Hakuna muda wa kuolewa.
There's no time for marriage.
Usiongee kwamba hautaolewa.
Don't speak that you will not get married.
Biblia inasema hakutakuwa na mtu ambaye atakosa mwenzi wake.
The Bible says there's no one who will miss their companion.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tufanyie kazi maneno yetu.
So for you and I will have to work on our words.
Kweli mwaka 26 ni mzuri,
It's true that 2026 is a good year, but what do you speak?
lakini ninaongea nini? Nimeongea nini?
What have I spoken?
Nasema nini juu yangu mwenyewe?
What do I say about myself?
Roho Mtakatifu huwa ni wa ajabu.
The Spirit of God is wonderful.
Nakumbuka tunapokwenda kwenye kambi za Transformation School,
When you go for the transformation school camps,
kuna ile kambi ya kwanza inaitwa kambi ya kujikagua na kukaguliwa.
the first camp is for searching yourself and being searched by the Holy Spirit.
Sasa kwenye tathmini pia kuna Roho Mtakatifu, unavyojikagua na yeye anakukagua.
So in evaluation, as you search yourself, the Spirit of God is also searching you.
Unaanza kuona ni maneno yako ndiyo yamesimama mbele yako kama ukuta, usiende.
And you start seeing it's your own words that are standing as a wall before you that you cannot go.
Sasa haya maneno sio maneno ya kuyaacha.
And those are the words that you should not leave.
Wewe mwenyewe uliyasema uyaue mwenyewe.
You yourself have to kill them because you are the one who spoke them.
Naongea na kanisa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema tena, naongea na kanisa katika jina la Yesu.
I'm speaking to the church in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa haya ni majira ya kufanya tathmini.
Now this is the season for evaluation.
Unapofanya tathmini,
When you are doing evaluation, what happens?
nini kinatokea? Yeah. Siwezi kuwa na tathmini ya mambo ya mwilini kwa sababu muda wangu ushaisha. Unapofanya tathmini, nini kinatokea?
When you are doing evaluation, what happens?
Cha kwanza,
The first thing,
maamuzi sahihi.
right decisions.
Maamuzi sahihi.
Right decisions.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30:19,
In Deuteronomy chapter 30 and verse 19,
Roho wa Mungu anasema nimeweka mbele yako
the Spirit of God says, I've placed before you
mema na mabaya.
good and evil.
Anasema chagua.
Say, choose today.
Chagua.
Choose.
Unataka mema au unataka mabaya?
Do you want good or you want evil?
Ukitaka mema unapata uzima.
If you want good, then you have life.
Ukitaka mabaya unaingia kwenye mauti.
If you have evil, if you choose evil, then you have death.
Sasa ndani ya muamini kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana.
So there's something interesting inside a believer.
Kinaitwa nafsi.
It's called soul.
Nafsi.
Soul.
Unapomwona kila mtu aliyekaa hapa ana nafsi.
Each person you see seated here has a soul.
Nafsi ni akili,
And soul is your mind,
mawazo,
thoughts,
hisia,
feelings,
maamuzi na kumbukumbu.
decisions, and memory.
Kwa Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuamua.
So God has placed within you the ability to decide.
So unapofanya tathmini,
So when you're doing evaluation,
cha kwanza kutoka nacho ni maamuzi sahihi.
the first thing to come out of it is the right decisions.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ukiangalia kuna watu wamefanya maamuzi mabaya.
There are people who have done bad decisions.
Mi nimewahi kumfuatilia Esau.
I followed up Esau.
Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza
Esau sold his birthright
kwa bakuli la mchuzi,
for a bowl of sauce.
kwamba nimekuja na mchuzi kwa ajili ya mlo mmoja,
So I've come with sauce for just one meal.
alafu wewe unanipa hatima yako,
And then you give me your destiny.
unanipa baraka zako,
You give me your blessings.
unanipa mafanikio yako, unanipa ushindi wako.
You give me your success. You give me your victories.
Kwenye mizani haioani.
It doesn't balance well.
Kwa nini hakufanya tathmini?
Why? Because he did not evaluate.
Alipoteza hatima.
He lost his destiny.
Kwa kuwa ndani ya tathmini,
Because in evaluation,
nataka nikwambie, utatoka na maamuzi sahihi.
I want to tell you, you will come out with right decisions.
Hatima yako haitapotea, hatima yako haitachukuliwa, baraka zako hazitaenda.
And your destiny will not get lost. Your destiny will not be taken. And your blessings will not go.
Kwa nini?
Why?
Unapofanya tathmini, macho yako yanaanza kuona baya na zuri, yanaanza kuona huku hakuna njia, huku la njia, yanaanza kuona udhaifu na nguvu, yanaanza kuona nuru na giza.
When you evaluate yourself, your eyes will start seeing good and evil. You just see there's no way this side and there's way on the other side. You'll see weakness and strength. You just see light and darkness.
Kwa lazima utoke na maamuzi sahihi.
So you must come out with right decisions.
Sema katika jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika tathmini yangu nitatoka na maamuzi sahihi,
In my evaluation, I'll come out with right decisions.
maamuzi yatakayoniingiza kwenye mema.
Decisions that will take me into good.
Nafasi ya 100% kuwa mtu mwingine.
There's a chance by 100% to become a different person.
Na haya majira lazima uwe mtu mwingine.
And this season, you must be another person.
Hatusemi tu nitakuwa mwingine, no, fanyia kazi, toka na maamuzi.
You don't just say with words, but you have to work it out. Come out with the right decisions.
Alafu katika hayo maamuzi, ndani ya tathmini, utaanza kuona kuna nguvu ya kutekeleza ulichoamua.
And in your decisions, in the evaluation, you start seeing there is power to do that which you have decided.
Oh God. Huyu kijana anaitwa mwana mpotevu.
This young person called the prodigal son.
Wote tumemsoma kwenye Luka 15.
We've all read about him in Luke chapter 15.
Huyu kijana siku anamwambia baba yake, nipe kinachoniangukia.
And the day he told his father, give me my portion,
Alikuwa hajafanya tathmini.
he had not evaluated.
Kwa sababu baba yake alikuwa akimwangalia, anasema huyu bado.
So when the father was looking at him, could see that this boy is not ready.
Huyu bado.
This boy is not ready.
Huyu akienda mbali na uwepo wangu, hapa atakutana na mauti.
If he goes far from my presence, there will be death.
Huyu akienda mbali na uwepo wangu, atakutana na watu wabaya.
If he goes far from my presence, he will meet bad people.
Huyu akienda mbali na uwepo wangu, atapoteza kila kitu.
If he goes far from my presence, he will lose everything.
Lakini kijana hajafanya tathmini.
But this young person has not done any evaluation.
Kwa hiyo haoni wala hajui anakokwenda.
So he could not see. Well, he doesn't even know where he's going.
Lakini anataka vya baba yake ili aende.
But he wanted something from his father that he may go.
Sikiliza.
Listen.
Alikuja kufanya tathmini
He started doing evaluation
baada ya kupoteza kila kitu, baada ya kuwa anaumwa kila ugonjwa, baada ya kuwa anakataliwa na kila mtu.
when he has lost everything. When he was sick of every disease. When he was rejected by everyone.
Sasa hatusubiri mpaka tuwe katika hali mbaya
So he didn't wait to come to that bad place to start evaluation.
ili tuingie kwenye tathmini. Hivi tulivyo sasa hivi, Lazima tuingie kwenye tathmini ili tuyahukumu mabaya yaliyodhani kwamba yatatupata.
Just the way we are right now. We must do evaluation so that we can condemn the evil that is planning to come and get us.
Naongea na kanisa asubuhi ya leo.
And I talked to the church this morning.
Usifanye tathmini.
Don't do evaluation.
Oh, nishazalishwa.
I already have a child out of wedlock.
Kila kitu kimechukuliwa.
Everything is taken from me.
Uzuri wangu wote haupo.
My beauty is not there anymore.
Kila mtu ananikataa.
Everyone is rejecting me.
Sina kitu cha kuvutia.
I have nothing that is attractive.
Wakati wa kufanya tathmini, wakati ambao una kila kitu bora, anza kufanya tathmini.
You have to do evaluation when you have everything good.
Hapo ndio wakati utamtisha adui yako.
That is the time when you're going to threaten your enemy.
Hapo ndipo wakati utatoka utukufu kwenda utukufu.
That's the time to move from glory to glory.
Usikubali kufanya tathmini ukiwa umegaragazwa.
Don't start doing evaluation when you are already on the floor.
Hapana.
No.
Uko kitandani maututi,
You are seriously sick on your bed.
unapumulia gesi.
You have oxygen on you.
Unasema naomba na daftari hapo, ninafanya tathmini.
Then you're asking for a notebook to start doing evaluation.
Huo sio wakati wa tathmini.
That is not the time for evaluation.
Ulitakiwa ufanye tathmini ukiwa unatembea mwenyewe,
You are supposed to do evaluation when you are walking on your two legs.
ili ule ugonjwa uliokuwa unakutamani usikusogelee.
So that that sickness should not come near you.
My God. Mwambie jirani yako ni majira mapya ya tathmini.
Tell your neighbor it's a new season of evaluation.
Haya ni maisha yako.
This is your life.
Maisha hayana majaribio.
The life has no rehearsal.
Tumepewa kuishi mara moja tu,
We are given to live only once.
na lazima tuishi kwa faida.
And you have to live profitably.
Ukisoma Mathayo 21, Mungu anataka ripoti ya maisha yako.
If you read Matthew chapter 21, God wants a report from your life.
Anataka ripoti ya maisha yako kwa vitu alivyokupa.
He wants a report from your life. For everything that is given you.
Ulivifanyia nini?
What did you do with them?
Anataka ripoti.
He wants a report.
Hatuishi tu maadamu kumekucha.
We don't just live anyhow. As long as it's in another day.
Hapana, lazima tuishi kwa athari, na nguvu ya athari tulionayo inatokana na mabavu ya tathmini.
We must have effect. And the power of effect you have comes from the strength of evaluation.
Na waona watu wa tathmini wanaishi katika jina la Yesu.
I see people of evaluation living in the name of Jesus.
Nasema na waona watu wa tathmini wanaishi katika jina la Yesu.
I see people of evaluation living in the name of Jesus.
Sikia, unahitaji neema. Huyu kijana mwana mpotevu,
The prodigal son.
usije ukafikiri unatembea katika neema yake.
You're not walking in his grace.
Alipofanya tathmini wakati amekwisha kabisa,
When he did evaluation, when he was down on the dumps, the grace came upon him.
neema ilimwangukia.
And he said, I'll go back to my father.
Nitarudi kwa baba yangu anifanye hata mtumwa.
That I can become even a slave.
Lakini mema yaliyomwangukia yalikuwa yanatisha.
But the goodness that befell him were amazing.
Lakini mimi na wewe tusimjaribu Mungu.
But we should not try the Lord.
Ishi tathmini.
Live according to your evaluation.
Usisubiri wakati wa magumu.
Don't wait for hard times to come.
Kulikuwa na mwanamke
There was a woman
anaitwa Naomi.
called Naomi.
Maana ya Naomi
The meaning of Naomi ni uzuri, utamu.
ni sweetness. Utamu. Utamu.
Utamu.
Ndio Naomi huyu hapa. Anaitwa utamu.
Utamu.
Najaribu kumsogelea, uta sense sweetness. Huyo mwanamke
And so this lady
alipitia magumu.
went through hardship.
Wakati Bethlehemu kuna njaa,
When there was famine in Bethlehem,
mume wake akaamua bila kufanya tathmini
her husband decided without doing evaluation
kwamba ahamie Moabu.
that they should move to Moab.
Lakini Bethlehemu kuna njaa, lakini kuna Mungu.
In Bethlehem, there was famine, but there was God.
Ndio maana unaona hata waliporudigi wale watu waliowaacha waliwakuta wote. Waliwakuta wote, hakuna mtu alikufa na njaa.
That's why even when they came back, they found everyone present. No one died of hunger.
So walipoenda Moabu
So when they went to Moab,
wakajikusanya,
they collected themselves,
baba, mke, watoto.
the husband, wife, and the children.
Lakini Moabu ni nchi ya chumvi.
But Moab is a salty land.
Moabu Ni jangwa.
Moab is a desert.
Lakini kikubwa zaidi, Moabu haina Mungu, ni nchi ya giza.
And above everything, it was a land of darkness. There was no God in Moab.
Kwa walipoingia Moabu,
So when they entered Moab,
giza likawameza.
darkness swallowed them.
Akaanza kufa baba. Akafa baba.
And the father died.
Akafuata mtoto wa kwanza wa kiume.
And the firstborn died.
Akafuata mtoto wa pili wa kiume, wakaisha.
And the secondborn son died, and they were over. They were done.
Mwambie jirani yako tathmini.
Tell your neighbor evaluation.
Kwa sababu tathmini ina nguvu ya kuingiza kwenye right direction.
Evaluation has power to take you to the right direction.
Inakuingiza kwenye mwelekeo sahihi.
It takes you to the right direction.
Hamna mtu anayeenda kwenye tathmini akapoteza mwelekeo.
There's no one who's doing evaluation and lose direction.
Siku zote unapoona kuna tathmini, ujue kuna right direction.
Every time when you see there's evaluation, then know there's right direction.
Nakwambia kwenye tathmini utajua majira yako ya kuoa yamefika.
And in your evaluation, you will know your time for getting married has come.
Utajua ni nani wa kumuoa.
And you'll know who is the right person to marry.
Na utajua ni nani unapaswa kuolewa naye.
And you know who is the right person to marry you.
Jesus. Mimi wakati mme wangu Nyakura Onesmo Ndegi Misabalingo, wakati amekuja kwenye maisha yangu, nilimuuliza maswali magumu.
I asked him hard questions.
Nikamuuliza, unaelekea wapi?
I asked him, where is your direction? Where are you heading to?
Unajua unakokwenda?
Do you know where you're going?
Nataka uniambie wewe unapo, tena nikamwambia unapo mahali unaponipeleka.
I asked him, do you have a place that you're taking me to?
Hilo jibu ambalo alinijibu ndio lilizalisha nimkubali au nimkatae.
The answer that he gave me is what I decided if I should agree with him or I should refuse to go with him.
Akanambia ninapo mahali ninapo kupeleka, ninapo.
And he told me, I have a place I'm taking you to.
Nikamwambia wapi?
And I asked him, where are you taking me to?
Nikamuuliza wapi?
Where?
Akaanza kuniambia mkakati wake wa maisha.
And he started telling me his life strategy.
Nikasema okay, huyu akiwa kichwa changu ana akili,
And I said, okay. If he becomes my head, he has a good mind.
anaona, ana nguvu na ameshafika napotakiwa mimi niende.
He can see. He is strong. And he's already reached where I'm supposed to go.
Nikamwambia unafaa kuwa mme wangu, unafaa.
And then I said, you can be my husband.
Go. Jehovah Nisi. Sikuwa desperate
I wasn't desperate.
kwamba nioe kwa njia yoyote vyovyote.
Just marry me anyhow.
Hapana.
No.
Nilikuwa na nguvu ya ndani.
I had inner strength.
Ninachojali ni direction ya kiungu.
I cared about the divine direction.
Unayo direction ya kiungu?
Do you have that divine direction?
Unayo? Nilipoona huyu baba ana direction ya kiungu,
When I saw this man has divine direction,
nikasema utakapokwenda nitakwenda.
I said, where you go, I will go.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God will be my God.
Maisha yako yatakuwa maisha yangu.
Your life will be my life.
Jina lako itakuwa jina langu.
Your name will be my name.
Kabila lako itakuwa kabila langu.
Your tribe will be my tribe.
Damu yako itakuwa damu yangu.
Your blood will be my blood.
Nguvu zako zitakuwa nguvu zangu.
Your strength will be my strength.
Tukaanza safari.
And we started the journey.
Tathmini
Evaluation.
inakupa kujua nani uende naye.
It gives you an idea of who you should go with.
Sio mtu ambaye hana kitu.
Not someone who have nothing.
Siku mbili anaanza kutesa.
2 days you start suffering.
Jehova, mwambie jirani yako, ninaishi tathmini.
Tell your neighbor, I live my evaluation.
Mwambie ninaishi tathmini.
I live the evaluation.
Huyu mwanamke Jehova akajikuta amebaki yeye na wakwe zake wawili.
So this woman found herself the only person remaining with her daughters-in-law and started chasing the daughters-in-law away.
Akaanza kuwafukuza. Anambia, mnabaki kwangu kufanya nini?
Then why do you remain with me?
Yaani mnataka kuniambia kwamba niolewe
So you want to tell me that I should get married
alafu Nizae, alafu ya mtoto akue ili aje kuwaoa?
And then have children, and then wait for the child to grow, to come and marry you?
Nendeni, nendeni.
Just go. Go back.
Akawafukuza.
And she chased them away.
Lakini kulikuwa mmoja anaitwa Ruthi.
But there was one called Ruth.
Yeye alifanya tathmini.
Ruth did evaluation,
Akasema,
and said,
kwenye tathmini yangu nimeona maisha yangu, hatima yangu imeungwa na huyu mwanamke.
in my evaluation, I have seen my life, my destiny is connected to this woman.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majira yamefika na waona watu walioinuka kufanya tathmini katika jina la Yesu.
The time has come. And I can see people rising up to do evaluation in the name of Jesus.
Sema, ewe Roho Mtakatifu, leo nakuomba niumbie moyo wa tathmini.
Today I ask you, give me a heart for evaluation.
Nipe kujikagua, nipe kujichunguza, nipe kujiona, nipe kujivumbua.
Give me to search myself. Give me to research myself. Give me to see myself. Give me to discover myself.
Roho Mtakatifu, nataka nijione vile visivyofaa viende mbali na mimi, na vinavyofaa viingie kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, I want to see myself. The things that are not good for me, they should go away from me. And all the good things should enter my life.
Nimekataa kuwa yule yule.
I refuse to become the same person.
Kwa kuwa umenipa mlango wa tathmini, nitautumia kikamilifu.
Because you've given me a door of evaluation, I will use it well.
Nitautumia kikamilifu katika jina la Yesu.
I will use it well. In the name of Jesus.
Bwana, nipe muda wa kukaa mimi na mimi mwenyewe.
Lord, give me time. Sit down. Myself and I.
Nipe muda wa kukaa mimi na mimi mwenyewe, ukiwemo na wewe kunisaidia ili nijione kwa majira haya nini mbingu inataka kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Give me time to sit down. Myself and I. When become part of it, to help me so that I may see myself in this season. What does heavens want from me? In the name of Jesus.
Mimi sio mnyama kuishi tu kwa kwenda mbele.
I'm not an animal to live anyhow.
Nimekubali kufanya tathmini ya siku kwa siku, tathmini ya wiki, tathmini ya mwezi, tathmini ya robo mwaka, tathmini ya nusu mwaka, tathmini ya mwaka katika jina la Yesu.
I have agreed to evaluate myself on my day to day, in a weekly evaluation, monthly evaluation, quarterly evaluation, my annual and annual evaluation in the name of Jesus.
Ikiwa mwaka unabadilika, unaingia 26, Roho Mtakatifu nizalishie utukufu wa kuwa mwingine.
If a year changes and you're coming to 26, Holy Spirit, I will give glory of becoming another person.
Baba, asante.
Lord, thank you.
Pigie Bwana makofi.
Clap your hands to the Lord.